Na mtazamaji wa MkaliWaJiko msimu wa pili, leo hatuna kupika, leo hatuna elimination, leo washiriki wanaelekea Mwandege nje kidogo jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutembelea kiwanda cha Azam Food Products kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo Azam wanafanya shughuli zao, namna wanavyopaki bidhaa zao, juice na soda zao. Leo utaenda kujifunza. Hata wewe mtazamaji pia nyumbani unaweza ukaona namna gani juice za Azam wanazotumia, wanazifanyaje, wanazipaki vipi. Kwa hiyo leo shughuli ni moja tu, kwenda Mwandege Dar es Salaam kujifunza namna ambavyo Azam Food Products wanafanya kazi zao. Twende kwa pamoja tukajifunze mambo yalivyo kule kiwandani.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Matarajio yangu ya leo ni kwenda kujifunza na kujua baadhi ya vitu ambavyo sivifahamu, kwa sababu huko mtaani tunaona tu, tunaletewa juisi, tunafungua, tunakunywa, lakini hatujui zile juisi zinatengenezwa vipi, zinatokana na nini mpaka zinakuwa vile tunazipata. Kwa hiyo tunaanza tuone vipi zile fruits zao wanazibadilisha mpaka zinakuwa juisi vile, zinapakiwa vipi mpaka zinatufikia sisi, tunakunywa, tunaenjoy. Kwa hiyo hivyo ndio matarajio yangu kwenda kujifunza.
Kwanza kabisa ninafurahi kupata fursa ya kwenda kwenye Kiwanda cha mmoja wa wafadhili wetu kwenye haya mashindano, Azam. Na nilivyopata ujumbe kwamba ni kiwanda cha juice, nimefurahi sana kwa sababu kwenye kile kiwanda wanafanya blending ya juice za flavors tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kama wapishi sana sana tunakuwa focused kwenye flavors. Kwa hiyo ukishajua jinsi gani matunda fulani na fulani au ingredients fulani zinavyofanya kazi, na wewe zinakupa pia mwangaza ya kujua jinsi ya ku blend na zile flavors kwenye vyakula vyako. For instance, labda hichi kinywaji kipya ambacho ni cha Coco Plus. It's got me excited kwa sababu ni nazi na nanasi, kwa hiyo nimefurahi sana kwenda kujifunza na naamini nitapokea vingi kutoka kwenye hicho.
Tour hii kwangu ina maana kubwa sana. Kwanza kabisa mimi sijawahi kwenda kwenye kiwanda chochote kinachotengeneza juisi. Kwa hivyo this is my first time. I'm very much excited. Ninataka niende nikajifunze jinsi gani matunda yanavyotengenezwa kuanzia yanapokuwa matunda mpaka yanapokuwa juisi. Lakini pia mimi ninajua kwamba matunda yana season. Kuna season ya maembe, kuna season ya maparachichi, kuna season ya mananasi. Nataka pia nijue wao huwa wanafanyaje mpaka wanakuwa hawa run out of stock. Yaani juisi ya mananasi inapatikana kuanzia Januari mpaka Disemba. Natamani pia kujua, I'm so excited. Nataka kujua what really happens. Matunda wanatoaga wapi wakati mimi najua kwamba matunda yana msimu. Kwa hivyo hicho kitu pia nitaenda kujifunza, nitaenda kukiulizia, lakini most of all nitaenda kuona jinsi gani wanavyotengeneza juisi kuanzia wanapoanza mpaka wanapofika mwisho. Yeah, that's it.
Process nzima ya bidhaa ambazo tumezizoea pendwa zinavyotengenezwa. So hicho ndo niko very excited, na pia experience yote kuwa na wenzangu hapa na huko tutavofika, tutavokuwa pamoja, nadhani pia nitafurahi kwa hilo. Sekta ya chakula ni kitu ambacho niko interested nacho generally. Kwa hiyo nategemea labda nitapata motivation ya aina fulani au itakuwa ndo njia ya kuanzia na mimi career kwenye upande huo.
Tarajio yangu ya leo ni kujifunza zaidi kuhusu bidhaa zetu za Azam na kuenjoy pia na washiriki wenzangu pamoja na wafanyakazi wa Azam, na pia na kuweza kufahamu wanavyotengeneza hizo bidhaa zao, kuzitoa kwenye matunda hadi kuleta kwenye mfumo wa majimaji ama juisi.
Nafurahi kwenda kuona jinsi vinywaji vyetu pendwa vinavyotengenezwa, wanavyofanya packaging, chupa wanazipataje, kujua yani the whole process za mpaka kinywaji kinapotufikia sisi. Ko, niko tayari kujifunza kwa sababu kuna vitu vingi viko nyuma yetu and we don't know jinsi wanavyofanya. Vinywaji vina play, vinachukua nafasi kubwa katika pia vyakula. Sometimes tunavitumia katika mapishi humo humo na pia tunatumia katika kunywa. So vinanisaidia kuendana na chakula ninachokipika, nitakiserve na kinywaji gani maybe, au naweza nikakitumia kama kwenye dessert or anything kwa sababu they are sweet. Kwa hiyo naweza nikatumia in multiple ways. Sasa lakini by kwenda huko kutanipa more energy na more elimu ya kujua vitu zaidi wanavyovitia na jinsi wanavyotengeneza. Itaniongezea ujuzi wangu kwenye mapishi.
Naitwa Victor Cuthbert Ngala, ni meneja mauzo na masoko wa kampuni yetu ya soda na pamoja na hizi juisi za baridi. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwanza katika kiwanda chetu. Tumefurahi sana mmekuja kututembelea.
Majina naitwa Bakila Elson, ni afisa ubora wa kampuni ya Bakhresa Food Product upande wa soda na juisi. Awali ya yote nipende kuwashukuru kuja kuona namna tunavyofanya kazi ya kuhakikisha kwamba bidhaa yetu inakidhi ubora wa viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwanza nitawapitisha katika hatua ambazo tunazifanya katika kuhakikisha kwamba bidhaa inakidhi ubora. Mwanzo tumepita pale kwenye chupa ambako chupa zinatengenezwa. Chupa zinatengenezwa kwenye kitu ambacho tunakiita preform. Preform ni kichupa kidogo tu ambacho kinakuwa hakijatengenezwa kuwa chupa kubwa, ambacho hicho kichupa kidogo kitapita kwenye mashine ambayo tunaiita blow molder. Hiyo kazi ya hiyo blow molder ni kutengeneza chupa kama hivi inavyoonekana hivi, ambao inapitia kama hatua mbili au zaidi ya mbili. Hatua ya kwanza huwa kuna upepo ambao unatoa vumbi ndani ya kile kichupa kidogo kabla kile kichupa kijatengenezwa kuwa chupa kubwa. Hatua ya pili ni kwenda kuchemsha kile kichupa kidogo ili kile kichupa kidogo kiingie kwenye hiyo moldi, na wakati huo sasa ili tuweze kuapply upepo kwa ajili ya kutengeneza hiyo chupa kubwa. Na baada ya kutukua tumetengeneza chupa kubwa, itapita sehemu ambako tunaenda kuipoza. Kumbuka awali nimewambia kwamba inapita sehemu ambayo ina joto kali sana kwa ajili ya kutengeneza hiyo chupa kubwa. Kwa baada ya kuwa imetengenezwa lazima ipite sehemu kwa ajili ya kupoza. Kwa hiyo tunapoza na maji ya baridi sana. Baada ya kuwa imepozwa itaingia kwenye mashine ambayo inafanya kazi ya kujaza. Hiyo mashine inaitwa filler. Baada ya kujazwa ile soda itapita kwenye mashine nyingine ya pili ambayo inaweka vifuniko, inaitwa kepa. Ikishatoka hapo itapita kwenye mashine ambayo kazi yake kubwa sana ni kuangalia kwamba je, ile mashine ambayo imejaza soda kwenye chupa imejaza kwenye kiwango ambacho kinatakiwa, nikimaanisha ujazo. Kama ujazo uko chini, ile mashine itaitoa ile soda kwenye mfumo, au kama ile chupa imepita haina kifuniko, ile mashine inafanya kazi ya kuitoa ile chupa kutoka kwenye nini, kwenye mfumo. Zile chupa ambazo zina ujazo sawa na zina mifuniko zitaendelea hatua inayofuata, ambayo hatua inayofuata itapita kwenye mashine ambayo inaweka lebo, ambayo ndio hii hapa. Ikifika pale mashine itaweka lebo. Baada ya kuweka lebo, ikitoka kwenye mashine ya lebo itapita kwenye mashine ambayo inaweka tarehe. Tunaweka tarehe ambayo tarehe ni tarehe ya uzalishaji pamoja na tarehe ambayo bidhaa itaisha muda wake, lakini pia pamoja na muda ambao bidhaa imezalishwa, lakini pia pamoja na mashine namba, kwa sababu hapa kiwandani tuna mashine nyingi sana. Bidhaa kama hii ni lazima hiyo imeonyeshwa kwamba imezalishwa kwenye mashine namba ngapi. Ikitoka hapo kwenye tarehe itakuja kwenye mashine sasa ambayo inafunga katoni. Sasa ile mashine unaweza kuiseti. Sasa kwa namna ambavyo tumeona pale, sisi tumeseti mashine itengeneze ifunge katoni 24. Kwa hiyo pale ile mashine inahesabu yenyewe automatic chupa 24, halafu inafungasha chupa 24. Baada ya kuwa imefungasha, ikitoka pale inakuja eneo la palletizing ambako sasa tunaitoa kwenye mashine, kwenye mashine tunaweka kwenye pallet kwa ajili ya kwenda dispatch kwa ajili ya mauzo. Lakini hizo hatua zote ambazo nimezizungumza, sisi kama watu wa ubora ni lazima tuhakikishe kwamba kila kitu kiko sawa, kwa sababu ile ni mashine. Yani ile ni mashine, kwa hatuwezi kuwa na uhakika kwamba mashine inafanya kazi kwa 100%. Kwa lazima sisi kila hatua hiyo ambayo nimeizungumza, sisi kama watu wa ubora ni lazima tuhakikishe kwamba mashine inafanya kazi inavyotakiwa. Na pale ambapo mashine haifanyi kazi inavyotakiwa, ni lazima tusimamishe, tuombe mafundi warekebishe. Lengo hili letu ni kwa sababu ya kutengeneza bidhaa ambayo ina ubora, kwa sababu sisi bidhaa yetu kwa kweli ni bidhaa ambayo inauza ndani, lakini pia inauza nje ya nchi. Ukienda Kongo wapi utaikuta bidhaa yetu.
Naitwa Ija Yakubu Nyenze, ni Food Quality Control Ice Cream Plant. Kwa jumla ice cream inaanzia mix room kule tukopita mara kwanza kule, ambao mchanganyiko wote wa ice cream unafanyika kule. Kwenye ice cream, kwa mfano ice cream ya ukwaju, ukwaju tunatumia tamarind, pure ukwaju kabisa, ukwaju wenyewe halisi. Tunatumia liquid glucose na vitu vingine, maji, kila kitu. Kule mix ikishafanyika kule inapita kwenye pasteurizer kwa ajili ya kufanyia kuua bakteria. Ikishatoka kwenye pasteurizer inaenda kwenye hedge tank. Hedge tank ndio storage tank ya ice cream mix ambayo inakaa masaa 24. Ikizalishwa leo inakaa hapa kesho yake kwa ajili ya quality way, kuangalia ubora, kuipima maabara, tunaangalia kila kitu. Ikishatoka kwenye hedge tank, kesho imefika asubuhi, tunaandaa mashine kwa ajili ya uzalishaji. Ile mashine ya leo ni line 2 ice cream machine. Ikishatoka kwenye tanki inaenda kwenye process ambayo inaitwa ni dozer, inafanya filling, inajaza kwenye mold. Zile mold kuna maji ambayo yanatengeneza ubaridi yanaitwa brine. Ya brine ndio yanatengeneza ubaridi ili ice cream iendelee kuganda, ambayo kwa temperature ya minus 30. Ikishafika kwenye mold, kadri inavyozidi kwenda na ice cream nayo inazidi kuganda. Ikishafika kwenye stick pale, stick inachomeka kwenye ice cream, then inaenda kwenye sehemu ambayo inaitwa defrosting temperature kwa ajili ya ice cream kutoka kwenye mold, inachomolewa kutoka kwenye mold kwenda kwenye wrapping ambayo ni package material. Kutoka kwenye wrapping ikishafanywa package material, ishapakiwa inawekwa kwenye box, ambapo kwenye box moja zinakaa 30. Ikitoka kwenye box, baada hapo zinaenda cold room kuhifadhiwa. After cold room, ikitoka cold room zinapelekwa dispatch. Dispatch kwa ajili ya kwenda kwa mteja kuuzwa.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu.
Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Mbele yenu kuna kinywaji kipya ambacho kinaitwa Mango Crush. Hiki kinywaji tumekitengeneza kwa ustadi mkubwa sana baada ya kuangalia soko linahitaji nini. Kwa hiyo sisi kama watu wa ubora tumekaa tukafikiria kwamba wateja wetu wanahitaji kitu kama hiki. Kwa hiyo tumekaa tukaumiza kichwa tukatengeneza kitu hiki. Ni kinywaji kizuri sana hasa kwa rika zote. Yaani hiki kinywaji hakibagui mtoto, kijana, mzee, wote wanaweza kutumia hiki kinywaji. Kwa ni kinywaji kizuri sana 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 na kimetengenezwa kwa matunda halisi kabisa ya Kitanzania ambayo tunapata Tanga, Morogoro, Tabora, Shinyanga. Kwa hiyo ni matunda yetu kabisa ya halisi ya Kitanzania. Matunda ambayo tunatumia hapa, tunatumia aina tatu ya matunda ambayo ni maembe. Tunatumia embe inaitwa dodo, nafikiri wengi mnalifahamu. Kwa ndo embe ambalo tunalitumia kutengenezea soda yetu ya embe yetu ya Mango Crush. Au tofauti na ile embe ya awali, ile embe ya awali inatumia aina tatu ya maembe. Yaani ni mchanganyiko wa aina tatu ya maembe ambao kuna dodo, kuna bolibo na vilinge, ile embe ya kwanza. Lakini hii Mango Crush inatumia aina moja tu ya embe ambayo pia ni embe ambayo inapendwa sana, ambayo ni embe dodo. Dodo inapendwa sana ukilinganisha na embe mfano kama vilinge ambayo inatoka Tanga. Kwa hiyo tumetumia embe ambayo inapendwa zaidi na Watanzania wengi na inapatikana pia maeneo mengi sana ya Tanzania. Ndio maana hiki ni kinywaji ambacho kitapendwa zaidi kwa sababu kimetumia embe ambalo linapatikana maeneo mengi sana ya Tanzania.
Leo tuko na product mpya ya Azam inaitwa Mango Crush. Mango Crush ni product mpya ya Azam ambayo imezinduliwa hivi karibuni, lakini ni kinywaji kimoja ambacho kimetengenezwa na maembe fresh kutoka Tanzania hii.
Kinywaji hiki kimetokana na embe dodo na ni juisi tamu yenye ladha nzuri kwa ajili ya familia, watoto na wapendanao.
Je, umeshawahi kuijaribu hii?
Inapatikana kwa bei nafuu na imesambazwa nchi nzima.
Jina langu kwanza naitwa Victor Cuthbert Ngala, ni meneja mauzo na masoko wa kampuni ya Bakhresa Food Products Limited upande wa juisi na soda baridi. Ujio wa Mkali wa Jiko katika kiwanda chetu ni fursa sana kwetu kwa sababu kwanza watatutangazia bidhaa zetu popote watakapokuwa wanakwenda, ni mabalozi wazuri wa bidhaa zetu. Ukizingatia sisi tuna bidhaa nyingi na zitatumika na rika mbalimbali, watoto, watu wazima, wazee. Kwa hiyo ni fursa kwetu kubwa sana na tumefurahi sana ujio wao kwa sababu watatutangaza popote watakapokuwa wanakwenda, maana watakuwa ni mabalozi wazuri wa kiwanda chetu kwa vile wameweza kuona procedure yote tunaofanya kwenye uzalishaji wa bidhaa yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Ujio wa wageni wa leo tumefurahia sana kwa sababu hawa ni moja ya mabalozi wetu. Ndio basi tunapenda sana wageni waje waone process inavyofanyika. Saa nyingine mtaani watu wanaweza kaelezea kumbe wanaelezea uongo, lakini wakija wageni wakiona process yote inapoanza kwenye product process mpaka kwenye finished product, kwenye jinsi tunavyohifadhi, mandhari ya kiwanda wanaiona, kwa ni mabalozi tosha kwetu sisi. Kwa wataenda kuitangaza vizuri ice cream yetu.
Kwanza binafsi nimefarijika sana. Unajua unapokuwa mtu wa ubora halafu ukatembelewa na watu, hawa ni mabalozi wazuri.
Na kukinadi kitu au kukiuza kitu ni lazima kwanza ukijue kinatengenezwaje. Kwa hiyo mimi nimefurahia kwanza wao wamekuja, wameona mazingira halisi, usafi wa kiwanda, ubora wa mashine, yani mashine ni za kisasa kabisa. Kwa hiyo wameona hivyo vitu vyote. Kwa hiyo nina imani kabisa hawa watakuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo bidhaa yetu nafikiri baada ya siku mbili tatu itaanza kupanda sokoni kwa sababu ya ubalozi wao. Kwa hiyo niwaombe kwamba waitangaze bidhaa kwa sababu wameona namna inavyotengenezwa, lakini pia wameona wahusika wanaohusika kwenye kutengeneza. Kwa hiyo nimefarijika sana sana sana.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Na mtazamaji wa MkaliWaJiko msimu wa pili, tulikuwa Azam Food Product kiwandani kabisa, ambapo washiriki waliweza kupata nafasi ya kuweza kufahamu kwa kina mambo mbalimbali yanayofanyika kiwandani, namna ya packaging, aina mbalimbali za juice na vitu mbalimbali. Wameweza kujifunza na kujionea kwa macho yao mawili. Sasa tunaelekea kwa mdhamini wetu mwingine ambaye anaifanya MkaliWaJiko iweze kusonga mbele zaidi. Hawa ni Oryx Energies.
Kwanza napenda mjue kitu kimoja katika sayansi ya gesi. Nafikiri wengi sana mjue gesi inatokana wapi. Hii gesi ni gesi ambayo inaitwa LPG, liquid petroleum gas. Liquid petroleum gas ni zao la gesi baada ya kusafisha ile mafuta ghafi. Unapokuwa na crude oil, unaposafisha unaweza kupata cha kwanza kabisa ni gesi. Lakini gesi ni neno kubwa sana. Ndani ya gesi kuna aina mbili, methane, propane na butane. Propane na butane. Sasa butane ni gesi ambayo ni nyepesi sana, ambayo inawaka haraka sana, lakini sisi huwa tunachanganya. Propane inakuwa labda asilimia 15 mpaka 20 na asilimia 80 ni butane. Zote zile zinapokuja hapa sasa, tunapopokea ndio tunafanya ile mixing, tunapokea pamoja. Sasa kitu gani ambacho kinakuja kutofautisha sasa kati ya Oryx, kampuni ya Oryx Gas na kampuni nyingine za gesi? Ni kwamba katika biashara yetu ya gesi ni kwamba ile value gani, thamani gani ambayo tunaionyesha sisi kwenye hii biashara yetu ya gesi, na ndio hicho ambacho kinatofautisha na watu wengine. Nikupe tu mfano. Sisi ni kampuni pekee ambayo ina kiwanda cha kukarabati mitungi, kukagua mitungi. Hii mitungi ya gesi kila baada ya miaka 9 au 5 mpaka 9 inabidi iangaliwe, inarudi kiwandani, inafanyiwa pressure test na Thickness test. Ningependa sana watu wote mjue matumizi mengi sana ya gesi. Wengi sana wanaona gesi ni kupika tu, lakini ni zaidi hata hapo kwenye kupika. Gesi sawa, mbali na kupikia, pia gesi inatumika kwenye ufuaji wa vyuma. Yaani makampuni ambayo yanafua vyuma wanayeyusha chuma kwa kutumia gesi. Gesi pia inatumika kwa watu wanaofanya kilimo, ufugaji. Mnafahamu watu wengi wanafuga kuku, wale vifaranga wadogo wanatakiwa kupata joto. Kwa hiyo pia gesi inatumika pale. Kuna mikoa ambayo ina baridi sana, huwa wanatumia zile hita za gesi. Kwa Dar es Salaam huwezi kuiona kitu kwa sababu hali ya hewa ni joto, lakini kwa mikoa ambayo ina baridi kama Mbeya wapi, kuna zile hita za gesi zinatumika. Na hata unaona magari mengi yanayokuja sasa hivi ya kisasa yanaweza kutumia gesi pia. Kwa hiyo gari yote ambayo inatumia petroli inaweza pia kutumia gesi endapo kuna mabadiliko, wamefanya marekebisho fulani ya mfumo wa gesi. Daima binadamu tunaishi ili kupata afya bora, mazingira bora na maisha bora. Kwa hiyo katika maisha yetu kila mtu anapambana kutoka step moja kwenda step nyingine. Kwa hiyo ni vile vile unavyofikiria labda leo nataka ninunue baiskeli ili niweze kuwaisha safari yangu, pengine wakati mwafaka sasa wananchi wengi sana kufikiria kuhamia kwenye gesi, kwa sababu unapotumia makuni kila siku pia unapunguza hata umri wako wa kuishi. Kwa hiyo tunapopambana kuimarisha maisha yetu, pia tuiweke gesi kama kipaumbele, kwa sababu hiyo ndio msaidizi wetu wa kwanza nyumbani kwetu.
Tulivyoambiwa kwamba tunaenda Oryx, nilikuwa nawaza kwamba tutaenda kuona mchakato mzima wa gesi tokea inavyozalishwa mpaka inavyowekwa kwenye mitungi, kila kitu, yani all the stages ambazo gesi inakuwa inapitia, labda mitungi pia inavyokuwa inatengenezwa, kila kitu wanavyofanya fanya. Actually ndo nimejifunza, sikuwa najua kwamba Oryx inajishughulisha na shughuli nyingine mbalimbali apart from gesi. Mimi nilikuwa najua ni gesi tu ya kupikia, kumbe wana vitu vingine, wana mgahawa, sijui inatumika kwenye kulainisha lami, inatumika kwenye heater. Nilikuwa sijajua vyote hivyo. Kwa hiyo nimepata something new. Yeah.
Pia nilikuwa na mashaka kuhusu usalama wa watu, na ndio maana hata kwenye maswali niliuliza kwamba wanaweza wakawapa watumiaji wao vifaa vya kujizuia na nini na nini. Kwa maelezo yake nimejiridhisha na sina wasiwasi tena kwamba unaweza ukatumia Oryx Gas na kusiwe na tatizo lolote.
Kutumia gesi, cha kwanza kutumia gesi ina reduce cost na pia tuna save mazingira. Kwa unaona katika vitu vyangu vingi nitakavyokuwa nafanya nitakuwa natumia gesi compared na nilivyokuwa nafanya nyuma.
Oryx haitoi gesi tu, pia inatoa mafuta, inafanya kazi zingine zaidi kama viwandani, manyumbani, inatoa heater kwenye vyoo kama watu wanataka maji ya moto au ya baridi. So ina advantages nyingi kuliko nilizokuwa nazifahamu mimi ambazo ni kupikia. Kutumia Oryx gas ina matumizi mazuri zaidi kuliko mkaa, kwa sababu mkaa ina pollute environment na inafanya kuwe kuna moshi nini ambayo inaleta maradhi. Wakati ukitumia gesi, gesi ina cancel vitu vyote kama hivyo, ina save environment na pia ina save environment ina pia ina save wanadamu ili tuwe katika hali njema hata kiafya, na pia ina save cost na upatikanaji wake. Oryx gas ina matumizi mazuri zaidi kuliko mkaa, kwa sababu mkaa ina haribu mazingira kwa kuweka moshi, na pia mazingira hayo yanaathiri afya za kibinadamu. Umeona? Lakini kutumia gesi, gesi inakuwa ina cancel kwamba ina save kuharibu mazingira na pia afya za wanadamu. Na pia upatikanaji wake ni mrahisi kuliko upatikanaji wa mkaa, lazima kuwe kuna process ndefu kuliko upatikanaji wa gesi.
Mahanjumati Mkali wa Jiko ina fursa kibao. Mara ya mwisho tumeenda Mwandege ambapo tulienda kutembelea kiwanda cha Azam Food Product, kiwanda cha soft drink.
Lakini pia leo tuko na mwenyeji wetu ambaye ni Oryx. Tumefika hapa kuweza kujionea jinsi shughuli zinafanyika hapa kutokea Oryx. Hapa kuna shughuli mbalimbali zinafanyika, licha ya kuwa wao ni wauzaji na wasambazaji wa gesi, lakini pia kuna sehemu ya mafuta sheli, wauzaji wa nishati ya mafuta, lakini pia kuna mgahawa kwa ndani.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Okay, tumemwandalia mwenzetu surprise kidogo kama hongera, kumcongratulate kwa hatua aliyofikia, ameolewa. Tumuishi maisha mema, I enjoy, afurahi. Yeah. Mtoto. Karibu. Pale katikati.
Jamani, nyinyi tabia yenu mbaya.
Hongera.
Thank you guys. Hongera.
Hongera mami.
Tabia mbaya nyinyi hujaniambia.
We, surprise. Tunakupenda.
Analia maskini.
Usilie.
Jamani. Maskini.
Thank you.
Tumekuandalia shughuli hii kama kukupongeza rafiki yetu, dada yetu kwa ajili ya kuolewa. Tunakutakia mema katika ndoa yako.
Mna tabia mbaya.
Ufurahi.
Jamani, asanteni sana. Sikuwa yani I have no idea wallahi. Yani sikuwa najua chochote. Thank you guys.
Yeah, sure.
Thank you.
Tutafuta kufungua champagne.
Wow.
Oh. Biharusi, chukua glass.
Tunagonga cheers sote kwa pamoja. Sawa? Sawa.
1, 2,
1, 2, 3.
cheers.
Cheers.
1, 2, 3.
2, 3. Kabla tujafuata zoezi letu la kula, tupende kumkabidhi bibi harusi zawadi yake. Bibi harusi, tumekununulia dinner set tulichojaliwa, tumejichanga tukakupatia. Ukampikie mumeo. Tupo kwenye mahanjumati dada, Mumeo hale vyakula vizuri vyenye ladha. Umsevie kwenye madishi mazuri, sawa? Zawadi yetu ndio hiyo hapo. Karibu mkabidhi.
Asanteni sana jamani. Thank you.
Kuja mkono mtupu.
Thank you. Naondoka na vitu jamani. Asanteni sana jamani. Yani asanteni, yani mimi ni mwongeaji, you guys mnanifahamu, lakini yani nimeishiwa, sina kabisa la kuongea. Yani sina. Nashukuru sana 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 na nawapenda.
Tunakupenda pia.
Naam, mtazamaji wa MkaliWaJiko msimu wa pili, mara hii hatukuwa na elimination wala hatukuwa na mambo ya kupika. Mara hii ilikuwa ni lengo ni kujifunza, na washiriki wameweza kujifunza kuanzia Mwandege nje kidogo jiji la Dar es Salaam, lakini pia wamejifunza kupitia Oryx. Sasa nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kutupa nguvu, lakini niwashukuru pia Oryx, Azam Food Products, Delfina Promotion, Luminac pamoja na Simply Fresh Supermarket ambao ndio watu ambao wanatupa nguvu kwenye mchakato huu mzima wa kumsaka Mkali wa Jiko. Mimi ni Suleiman Omari, tukutane kipindi kijacho, tuendelee na heka heka nzima za kumsaka Mkali wa Jiko msimu wa pili.